Ally Kamwe bana, kuna vitu alikuwa anaandika, mimi sikujua kama ni comedy. Kwa hiyo nilikuwa naona yuko serious, labda anamshambulia Diamond. Kumbe anafanya comedy. Sasa mimi sikujua, mimi najua Ally Kamwe ni msemaji wa Yanga, najua vitu akiongea hivi vitakuwa ni vitu serious. Kwa hiyo tukawa sasa tumejiandaa sasa kudili naye kwa ile njia ambayo ameichagua yeye. Lakini alinipigia simu akaniambia, Baba Levo, mimi najifanya zangu comedy. Nafanya tu utani na vitu kama hivyo. Sasa tunamheshimu Ally Kamwe. Sisi anatusemea timu yetu Yanga inafanya vizuri na vitu kama hivyo. So tumemwacha aendelee na maisha yake. Lakini kama angekuwa yuko serious, tungemuonesha kwamba Ally Kamwe, hii njia uliochagua sio. Kule kwenye mpira ni sahihi, kwa sababu unapaweza. Huku kwetu huku kwenye sanaa, muziki wa Lukuga. Lukuga maana yake nawaambieni kila siku. Lukuga maana yake ni upepo mzito, kimbunga. Ndio tafsiri ya neno Lukuga. Kwa Lukuga ikikukuta, Lukuga unaweza hapa tumekaa hapa. Ikipita inapita maiki, nini, mabati, utaenda kukutana wote, mnaenda kukutana kama ni baharini huko huko kwa pamoja. So that is kwa Ally Kamwe sina matatizo naye.
Sawa, Baba Levo, nina swali kuhusiana na hii issue ya wizi wa nyimbo kwa wasanii.
Yeah. Yeah.
Inasemekana kwamba wasanii wanatumia mabavu yao, yani kuna wasanii wanadidimizwa sana kwenye hili swala la wizi. Wakiingia studio wanatengeneza ngoma kali, lakini akija msanii ambaye ana jina kubwa anatumia lile jina kuweza kuchukua ile sample ya ngoma.
Matatizo nimekuelewa, matatizo sio wasanii wanatumia nguvu zao. Matatizo ni maproducer. Maproducer wanahangaika sana. Nimefanya wimbo wangu, nimeuacha studio, unaufanyia mixing. Kaja msanii mkubwa, unamsikilizisha wa nini? Yaani wa nini unamsikilizisha? Kazi yangu haijatoka. Kwa hiyo ukimsikilizisha unatengeneza tamaa, kujitengenezea mazingira uonekane kama umefanya ngoma kali na Baba Levo. Mwisho wa siku yule msanii anaeleza tamaa, unapewa hela, unaanza kugeuka. Kwa hiyo tatizo hili la wasanii kuibiwa ngoma kwanza linaanzia kwa maproducer. Pili linaanzia kwa wasanii viherehere, ma underground viherehere. Kuna ma underground wimbo hajatoa, kila akikutana na mtu, emsikiza brother nina ngoma yangu hii, emsikiza brother nina ngoma yangu hii. Mwisho wa siku anajikuta anaingia kwenye matatizo. Ngoma yake inachuja kabla hata haijafanya, mtu anasikiliza anaiba mistari milioni 3, na mtu akishaiba mistari milioni 3 anakuzidi nguvu. Akienda kuitoa, ukija wewe unaonekana kama vile unaparamia, sijui tuseme unaparamia gereza. Huwezi kwenda kokote. Umeona ba, mimi nikwambie tu ukweli, mimi nishawahi kupambana na Diamond kuhusiana na wimbo wangu. Nilionekana nimemsingizia vibaya mno. Juzi hapa ndo akaja kuniambia ile kweli nilikukwangua. Juzi. Sasa lakini ile msimu ule ilikuwa kama wala Baba Levo, hebu acha chuki zako kwa Diamond bana. Diamond akukwangue wewe kivipi? Lakini juzi hapa tulikaa naye, ni mzee wangu. Kaniambia ndugu yangu, ile nilikuwa sina namna nikakukwarua.
Wimbo gani Baba Levo?
Yeah, ulikuwa unaitwa number 1, nadhani unaukumbuka. My number one, my sweetie, sweetie number one. Ni mkwaruro.
Bomu lilikuwa lile.
Lakini Mwijaku anasema ni naniliu ni shida ni wasanii. Mfano msanii unaenda studio unarekodi bure.
Na hiyo mimi ona hiyo shida ilikuwa ni msanii kiherehere kwenda kumsikilizisha Diamond wimbo sijautoa.
Lakini unarekodi bure, hamna mkataba.
Bwana ndugu yangu brother, umesikia ngoma hii? Naenda kuachia bunduki. Ah, hiyo subiri. Kesho kutwa nikasikia number 1 sweetie sweetie.
Baba Levo, alafu imeonekana kwa S2kizzy sasa hivi ndo kuna shida sana kwa sababu lawama zote za wizi wa nyimbo wanatokea kwake. Dulla Makabila ilikuwa hivyo hivyo kwa Mbosso.
Ni kwa sababu S2kizzy ndio msanii, ndio producer namba 1 Tanzania. Kwa mlundikano wa ngoma kali zote huko pale. Kwa lazima matatizo yatokee pale. Matatizo yatatokea kwa Mo Fire atoe hiti. Matatizo yatatokea kwa sehemu kwenye hiti pale ambako watu wanapiga mahiti ndio yatatokea. Hawezi kutokea matatizo sehemu nyingine ya pembeni. Naona mic ni nyingi sana. Nilimwambia yule Hanangwa, nikifanya press usifanye. Press yako itakuwa na mic mbili. Hawa watu ni watu ambao wamenitoa mimi mbali, wanategemea kunifikisha mbali zaidi. Kamwambia Mwijaku, pale ninapofanya press mimi usifanye. Subiria nimalize, mimi ndo baba yako. Subiria nimalize. Ni kama Diamond akiwa anafanya, mimi siwezi kufanya sababu Diamond si baba yangu. So I'm so happy, na naomba mkitoka hapa mwende mkasupport na yeye pia. Nina furaha kuwaona tumekutana tena hapa. Na kwangu mimi ni baraka kwa sababu tunakutana kila siku tukiwa tunajadiliana kuhusu biashara mpya. Tunajadiliana kuhusiana na kipato kipi ambacho kinaingia this time, kinaingia kwenye 7 Media. Mbele yenu hapa huyu ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Mandasi. Mandasi.
Yes.
Yes. Kampuni ya Mandasi kazi yake kubwa ni kuwasaidia Watanzania watoke katika kutumia simu za hovyo hovyo na kutumia simu ambazo ni za gharama, lakini kwa mfumo rahisi wa kuweza kuzipata hizo simu. Kampuni ya Mandasi wamekuja wakasema, Baba Levo, tumeheshimu ulichofungua 7 Media, tumeheshimu Namna bora ambavyo unatangaza matangazo ya makampuni mengine, na sisi tunaona ni vyema tuje tupate huduma yenu kama 7 Media, lakini huduma yenu kama huduma yako kama Baba Levo. Leo hii tumekutana hapa kwa ajili moja tu ya kuwatangazia Watanzania kwamba kupata simu smartphone ni rahisi kuliko kupata kitu chochote duniani. Na nitawaambia hapa sababu ni zipi, na nitawaambia hapa njia ni zipi za kuweza kupata simu ya gharama kwa kiasi kidogo cha fedha ambacho utakuwa unalipa kidogo kidogo kila mwisho wa mwezi bila kukuumiza. Sisi wote tunajua ukienda samani asele oya, na wewe unaweza kumiliki simu ya gharama. Njia tawatajia njia tatu za kuweza kupata simu kwa njia rahisi sana. Njia ya kwanza ni kupata simu kwa wewe ambaye sio mwajiriwa, sio nani, ni Mtanzania. Mungu amekubariki, umezaliwa Tanzania na umefikisha umri wa miaka 18, una kitambulisho cha NIDA na una namba yako ya simu ambayo unamiliki au umejisajili aidha kwa mtandao wowote ambao umeamua wewe, ambao umeupenda wewe. Narudia, wewe ambaye ni Mtanzania ama hata kama sio Mtanzania lakini una vitambulisho ambavyo vinakutambulisha kuwa hapa Tanzania. Niko right eh?
Uko sahihi kabisa.
Unaweza kuwa wewe ni Muhindi lakini uko hapa una passport yako kutoka India, lakini uko hapa unatambulika kama unaishi Tanzania. Unao nafasi ya kupata simu kupitia Mandasi. Wewe hauna haja ya kusema kama sijaajiriwa nitakopeshwaje. Sisi tutakukopesha simu na utalipa kidogo kidogo kwa namna ambavyo utachagua wewe. Kwa mfano, unataka simu ya milioni 1 kutoka Mandasi. Unachotakiwa kuwa nacho ni vitu vitatu kama sio viwili. Cha kwanza, uwe na namba ya NIDA au kitambulisho cha NIDA, au uwe na kitambulisho chochote kinachotambulika na serikali. Kwa mfano, passport, leseni ya kuendesha gari, NIDA, kitambulisho cha kura. Hii inakupa nafasi ya kuqualify kwa mara ya kwanza kwamba wewe, sisi tunakutambua kwamba ni mtu ambaye ni Mtanzania, au kama sio Mtanzania lakini ni mtu ambaye unaweza kumiliki simu kutoka Mandasi. Cha pili, kwa mfano unataka simu ya milioni 1, sisi tutakuomba asilimia 23 tu ya hiyo milioni 1. Narudia, na kunajua watu ukitajia hesabu za asilimia zitaanza kazi na wachanganya. Kwa mfano unataka simu ya milioni, utalipa 230,000 peke yake kama kianzio, and then zinazobakia utachagua wewe. Unataka ulipe kidogo kidogo kila wiki, unataka ulipe kidogo kidogo kila mwezi, na unataka ulipe kidogo kidogo kwa miezi 6, unataka ulipe kidogo kidogo kwa mwaka mzima. Ni wewe na kipato chako utaona, bwana mimi sasa hivi nalipa hii asilimia 23, and then nataka kila wiki niwe naleta kidogo kidogo kwa mwaka mzima niwe nimemaliza deni langu la milioni 1, ambayo itakuwa imeongezeka kidogo kwa ajili ya kutengeneza mazingira. Sisi kama hatuwezi kuwa tunafanya kazi ya bure, lazima kuwa kuna kafaida kidogo ambayo tumetengeneza kama Mandasi.
Yes.
Sio kama unanielewa. Waandishi wa habari tunaelewana vizuri? Kwa nyie wote hapa waandishi wa habari mmequalify kuweza kukopa simu Mandasi kwa hivyo vigezo viwili. Cha kwanza, uwe na kitambulisho chochote kuanzia NIDA, passport, leseni ya gari, kitambulisho cha kura na vitambulisho vingine ambavyo serikali inavitambua. Kwa mfano watu wa Zanzibar, Zanzibar mkazi, inaitwa Zanzibar mkazi vile.
Cha ukazi kitambulisho kile.
Cha ukazi.
Yes.
And then uwe na asilimia 23 ya simu ambayo unaitaka bei yake. Hiyo nimesema milioni. Kuna mtu mwingine anataka simu ya 500,000. Hebu nionyeshe simu ya 500,000 hapa.
Simu kama hii 540,000.
Hii hapa 540,000. Umeona hii? Simu ya 540,000. Hii ina maana asilimia 23 ni kama 125,000 hivi.
123. Yes.
125,000 nadhani.
Yes.
Kwa ukitaka simu kama hii Samsung hii utalipa 125,000 hapa, and then nyingine utachagua, utamwambia boss, bwana boss, mimi nataka niwe nalipa kidogo kidogo kwa wiki moja, niwe nalipa kidogo kidogo kwa kila mwezi, niwe nalipa kidogo kidogo kwa mwaka mzima. Hii ni kwa watu ambao sisi ambao hatujaajiriwa kwenye mfumo wa serikali, hatujaajiriwa katika mfumo ambao wa makampuni ambayo hayajaingia mkataba na Mandasi, kwa sababu ili kampuni yako iweze kuqualify pia kama sio serikali lazima wakae na Mandasi waseme na mimi, kwa mfano mimi 7 Media nimewaruhusu wafanyakazi wangu waweze kukopa Simu Mandasi, and then mimi kupitia mishahara yao mimi nitakuwa na wakata na walipa hawa Mandasi kidogo kidogo.
Tia mishahara yao.
Jitahidini mfanye kazi 7 Media vijana. Hiyo ni kwa watu ambao hawajaajiriwa. Kwa watu ambao wameajiriwa, kwa mfano umeajiriwa serikalini, mwalimu, askari polisi, mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa, wale diwani, mheshimiwa diwani, mheshimiwa diwani.
Askari, mtendaji wa kata, diwani hujasema?
Sikilizeni haya maajabu. Ukiwa umeajiriwa serikalini, sisi tutakupa simu yoyote unayoitaka katika maduka yetu, iwe ni iPhone, iwe ni nini, iwe ni Samsung, iwe ni Infinix, iwe ni Tecno. Lakini sisi tutakachokitaka, tunataka vitu vitatu. Cha kwanza, uje na kitambulisho chako au namba ya kitambulisho chako. Lakini cha pili, uje na check number, kwa sababu tunajua ukilipwa mshahara unalipwa kupitia account number. Ile account number tunasema check number, uje nayo. And then cha tatu, uje na elfu buku. Sijui kama hapo wananielewa, wanaona kama tunafanya ujambazi au hivi.
Hapana, sasa tajithibitishia akifika ofisini.
Jamani, tunahitaji shilingi 1000 peke yake. Naomba mkawatangazie Watanzania watu ambao wameajiriwa kwenye makampuni, wameajiriwa kwenye serikalini, kwenye makampuni ambayo wamekubali kuingia mkataba na Mandasi. Mfanyakazi anatakiwa kuja na shilingi 1000, aje na kitambulisho chake. Kuanzia hapo anaweza akachukua simu yoyote ambayo iko ndani ya maduka yetu ya Mandasi, na nitawatajia location ya maduka ambayo tuko nayo. And then baada ya hapo atachagua pia vile vile kama walivyochagua watu wengine, kwa namna ambavyo anaweza kulipa. Kwa sababu sisi tunaweza tukachukua kukata kwenye mshahara kila mwisho wa mwezi.
Yes, direct here.
Tunakata moja kwa moja kila mwisho wa mwezi, tunapunguza kiasi ambacho yeye amekubali kulipa kwa miezi 6 au kwa mwaka. Ukilipa kwa miezi 6 ina maana makato yatakuwa yanaongezeka kidogo. Ukilipa kwa mwaka ina maana tafsiri yake makato pia yanaongezeka kidogo kutokana na namna ambavyo umechagua wewe mwenyewe. Sisi Mandasi tunataka wafanyakazi wote wa serikali ambaye anamiliki 1000 awe na simu.
Pata smartphone, yes.
Na tunajua wafanyakazi wengine wa serikali wameshakopa mikopo. Kwa mfano walimu wanakopa, mtu anakopa kwenye mabenki na vitu kama hivyo. Sisi hiyo we don't care. Sisi tunachokiangalia bado una room, bado una nafasi ya kukopa hata kidogo kwenye kile ulichobakia nacho. Kama una nafasi kwenye kile ulichobakia nacho, sisi kama Mandasi njoo na buku, tutakupa simu and then utalipa kidogo kidogo kwa muda wote ambao tumekubaliana katika mkataba wetu kati yetu sisi na wewe. Na ndio maana nawaambia Watanzania, mfanyakazi yoyote wa serikali ambaye hana smartphone, anatumia kiswaswadu, anatumia simu za hovyo, amejitakia mwenyewe. Kwa sababu buku tunaamini wafanyakazi wote wa serikali wana buku. Kuna mfanyakazi wa serikali hana buku.
Kwa sababu bwana, mshahara wa mama si mzito?
Sio kama imeeleweka.
Yes.
Kwa 1000 inamtosha mfanyakazi wa serikali, mfanyakazi wa kampuni ambazo zimekubali kuingia mkataba na sisi kwamba tuko tayari wafanyakazi wetu wakatwe kama dhamana ya kampuni, hatuna shida, wapeni simu wafanyakazi wetu. Wana nafasi ya kupata simu wanayoitaka, na sio hii ya 500,000 tu. Wanaweza kuchukua simu ya milioni, wanaweza kuchukua simu ya milioni 2. Tunaangalia na ukubwa wa mshahara wako na kipato chako unakipata kwa muda gani, gepo ambalo unalo la kukopa kwenye simu, kwenye mshahara wako. Tunaitwa Mandasi. Tunataka kila Mtanzania awe anamiliki simu nzuri. Sio tu simu, simu nzuri. Kuna lolote kiongozi unataka kuniambia?
Labda tumpe saibu wangu hapa Esma aelezee kwa umakini zaidi baadhi ya hiyo mikopo.
Kuna umakini gani ambao nimeuacha?
Kwa kweli kamaliza. Tunatilia tu mkazo kidogo, lakini amemaliza vyote.
Yes.
Kama ambavyo ameelezea hapa, mimi naitwa Asma, jina langu kabisa, huyu ni Mahasna. Kwa pamoja tunaitwa Chobis Twins. Kama ambavyo ameelezea Baba Levo, kuna aina mbili za wateja ambao mimi na Pacha hapa ilikuwa tunataka kutilia mkazo. Aina ya kwanza ni yule ambaye mfanyakazi wa kampuni binafsi kama mimi na nyinyi hapo. Maanake tunaweza tukawa wafanyakazi ambao sio watumishi wa serikali. Wateja wote lazima wafanyiwe tathmini kuona kiwango ambacho kwa mfanyakazi wa kampuni binafsi huwa tunachukua bank statement ya miezi 4 ya mwishoni, au tunaenda kwa mwajiri moja kwa moja kama ambavyo yeye anakwambia wafanyakazi wake ameshatoa hiyo go ahead ya kwamba wanaweza wakachukua mkopo kwa jinsi ambavyo wanahitaji. Lakini pia baada ya hapo malipo ya kianzio kwa mfanyakazi ambao ni wa kampuni binafsi inakuwa ni 13%.
Lakini kwa mtumishi wa serikali inakuwa ni shilingi 1,000.
1000. Yes.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kama ambavyo amesema, sitegemea au tutegemei kuona kuna mfanyakazi au kuna mtumishi anakosa kutumia smartphone.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nitampa nafasi na yeye aelezee kidogo kuhusu huo upande wa watumishi wa serikali.
Sawa. Nimemalizia material. Vijana wako wewe
Mpaka nimejiuliza, ameshika vyote.
Yaani mimi nimejiuliza hii training kafanyiwa muda gani?
sema nifanyie hapo nyuma. Hiyo ndo kazi tunafanya siku ya siku.
Aisee hiki kichwa, kwa sababu kuna mtu unakuta yuko ofisini unaeleza mpaka unaeleza
Kwa kweli. Anamaliza
Yeah.
yeah.
miezi
Yes.
Kwa hiyo nikamaliza mwenyewe nilikaa hapa na like kamaliza kikweli.
hajashika product vizuri.
Kubwa ni hiyo 1000, mimi ndio ilikuwa side yangu.
Yes.
Naona ndio imeelezewa sana. Kwa hiyo unakuta tena.
Yeah, buku. So simple and clear. Hawa watu umeona mapacha ni moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanajituma sana, wanafanya shughuli zao na riziki wanapata. Nashukuru sana. Tulisikia mnataka kuolewa pamoja na mtu mmoja. Huo ndo ujinga mmeweka mbele. Umeona bana. Lakini ni moja kati mabinti ambao wanajituma sana kwa kupitia sanaa, na sisi kama kaka zao tutawasupport kwa namna moja au nyingine. Turudi kwenye hoja ya msingi, wanaendeni mkawaambie, naomba hichi ndio kiwe kichwa cha habari. Baba Levo, Mandasi na 7 Media wanatoa simu kwa 1000 kwa wafanyakazi wa serikali. Wanatoa simu kwa watu, mtu yoyote Tanzania ambaye ana kitambulisho cha NIDA, leseni au passport au kitambulisho cha kura au Zanzibar mkazi sijui, atachagua simu yoyote anayoitaka na atalipa 23% kama kianzio, and then baada ya hapo atachagua yeye anataka kulipa kiasi gani kila wiki.
Ya mkazi.
Na nafasi yoyote ya kupata simu. Kwa kusema hayo machache, naomba niwape nafasi kwa mtu yoyote mwenye swali na mimi nitamjibu, niko hapa hapa, ambalo nitaliona ni gumu kwangu nitampa kiongozi aweze kujibu.
Tajibu.
Kama kuna mtu ana swali. Una swali?
Simu zenu ni aina gani?
Tuna simu za aina zote, tuna Infinix, tuna Tecno, tuna Samsung, na kwa wafanyakazi wa serikali tuna iPhone, tuna simu yoyote ambayo utaikuta dukani kwetu, una nafasi ya kuweza kuchukua. Kingine, swali lingine, location ya maduka. Sasa location ya maduka, kwanza watu wa mikoani wasifikiri kama hii ni ofa ya Dar es Salaam peke yake. Watu wa mikoani, sisi tuna maduka mikoani. Useme mpaka tuende Dar es Salaam, hapana. Ukiangalia Makumbusho, watu wa Dar es Salaam wanapata simu Makumbusho hapo. Ukiulizia Mandasi.
Yes, Mandasi Store, Makumbusho Plaza pale.
Mandasi, Makumbusho Plaza. Watu wa Kahama, Shinyanga huko ndio mjue kabisa.
Tuko mataa ya kupanda pale.
Mataa ya nini?
Ya kupanda.
Mataa yako?
Ya kupanda.
Okay. Watu wa Makambako tuko wapi?
Tuko Posta Makambako.
Posta Makambako.
Yes.
Okay. Watu wa Arusha
Tuko Mianzini stendi ya Moshi pale.
tuko Mianzini stendi ya Moshi. Nadhani watu wa Arusha mnajua Mianzini, wazee wa Ara, au sio bwana? Watu wa Dodoma
Dodoma tuko Mwangaza Road na barabara ya 9 kwenye makutano.
Mwangaza Road na barabara ya 9.
Zinapokutana.
Yes, zinapokutana pale.
Yes.
Au sio bwana? Tanga.
Tanga tupo Ngamiani sokoni pale.
Watu Tanga njooni Ngamiani sokoni. Njombe
Njombe tuko Kinyozi Road.
kwa Kinyozi Road pale unakutana watu wa Njombe na kubali watu wa baridi. Huwezi kuona baridi alafu una smartphone unatumia kiswaswadu unabonyeza kichwa kinakuuma. Haya. Banana stand hapa tuna duka letu kubwa sana.
Kubwa pale ndio HQ.
Tuna Banana stand tupo. Watu Singida, hatujawacha Singida. Singida tuko sehemu gani?
Tuko Azam Ice Cream pale, opposite na Azam Ice Cream.
Watu wa Azam Ice Cream, unakula ice cream unachukua na simu. Kama ni mfanyakazi wa serikali unalipa buku, shughuli imeisha, tunaendelea maisha mengine.
Shughuli. Yes. Tunaendelea kuenjoy.
Mwanza, tupo Mwanza.
Mwanza tuko Daraja la Masai pale.
Daraja la Masai, watu wa Mwanza nadhani wanajua daraja la Masai.
Yes.
Au sio bana? Morogoro
Tupo Komoa.
Komoa.
Ni Msamvu Komoa.
Msamvu Komoa. Mimi leo watu wa Morogoro, ukisikia neno Komoa mnakuwa mnajua ni eneo gani. Katoro kule kama unaenda Mageita huko wapi?
Tuko Sweet Corner.
Yeah, Sweet Corner Katoro.
Yes.
Kwa wanangu Katoro kule samaki mkubwa kama nyumba. Safi, Katoro tupo. Iringa.
Iringa tuko Windini.
Windini, mitaa ya Windini pale watu wa Iringa mnapata.
Pia kuna Chanika Dar es Salaam tuko Sabodo pale.
Chanika, Sabodo. Watu wa Chanika Sabodo. Nadhani mmeona tuko kila sehemu.
Karibia engo zote
Huduma zote ambazo zinapatikana Dar es Salaam ndizo hizo hizo huduma ambazo zinaenda kupatikana katika mikoa yote, na ni the same, masharti ni the same, hakuna kinachobadilika.
mikoa
Tunakushauri Mtanzania, ni muda wako wa kutumia simu nzuri kwa kulipa kidogo kidogo. Kulipa simu kwa pamoja inaumiza sana, unaacha kununua simenti unaenda kununua simu, watoto watakucheka. Nunua simenti, hela inayobakia kidogo lipia hapa bandasi, Ulipe kidogo kidogo kwa ajili ya kupata simu.
simu.
Kuna swali lingine?
Mheshimiwa Baba Levo, wewe ni diwani wa wewe ni balozi wa Mandasi na asili yako ni Kigoma.
Yeah.
Labda watu wa Kigoma watajiuliza vipi, balozi ni mtoto wa kwetu, lakini katika mikoa yote iliyoorodheshwa pale Kigoma haipo.
That true, unachokizungumza ni kweli. Watu wa Kigoma naamini 100% wakiona kitu Baba Levo ametangaza wanaamini ni kweli. Boss, naomba uniambie kuhusu Kigoma tafadhali sana. Nakuheshimu sana hapa.
Bana, habari za saizi. Kwanza niseme kitu kimoja, bado tunaendelea kutanuka. So far tuna project ya Sabasaba, tutakapo Sabasaba, lakini baada ya Sabasaba na mwahidi Baba Levo kwamba tutakapo Kigoma, Songea na mikoa mingine kama Mtwara na Masasi.
Okay.
Swali lingine jamani?
Swali lingine ni kwamba endapo mtu ameshajichukulia simu yake na kuna wakati ikafikia akashindwa kulipia,
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Yeah.
ni hatua gani ambazo mtamchukulia?
Sasa hiyo ni timu ya collection, ina njia zake tofauti tofauti, itategemea kwa sababu sababu za kushindwa mkopo zinatofautiana baina ya mteja mmoja na mteja mwingine.
Yeah.
So far mteja atakuja, atafanya negotiation, watafikia mwafaka ambao unatakiwa kufika, kwa sababu sababu hazifanani.
Yeah, na yes, mimi nachoamini sisi kama Mandasi hatuombi kuona mteja anashindwa.
Yes.
Na tukiona kuna kitu kinamkwaza, kinamkwamisha, kwa sababu tunajua kuna ubinadamu, anaweza kawa anaumwa, anafanyaje. We know how to deal with it. Mteja njoo ofisini, usikimbie kwa sababu umekwama. Njoo ofisini tuambie kwamba kuna tatizo gani limekukuta na kusababisha uweze kushindwa kulipa mkopo wako.
Labda niongezee kitu kimoja, lakini pia tambua hii mikopo yetu ina bima.
Yeah.
Sawa? Mtu anapokuwa amepata ugonjwa ambao unasababisha ashindwe kutafuta hela, anapata nafuu ya kutokulipa kabisa, kwa sababu kama ana ugonjwa ambao unasababisha yeye asiweze kufanyaje? Kufanya marejesho, yani asiweze kutafuta hela inavyotakiwa, hatuwezi kumnyima yeye access ya kutumia simu. Kwa hiyo ni communication. Ni communication tu, atasema bima yake itakava ile sehemu ambako yeye ameugua kiasi kwamba hawezi kufanya kuingiza kipato.
Yeah, kila kitu. Yeah. Nadhani inaeleweka hiyo. So kwa namna moja au nyingine tunachokimaanisha ni kwamba kwa mtu ambaye amepata ulemavu wa kudumu umemsababisha kuweza kufanya au amefariki, hatuwezi kwenda kunyang'anya familia yake ile simu, kwa sababu simu yetu, mkopo wetu una bima ambayo ile bima ina cover kumfanya mtu awe comfortable kwa namna moja au nyingine.
Yes. Ina cover hayo.
Baba Levo, maswali hapa.
Hapo hapo, sorry, naomba nijazie hapo. Hapo kwenye bima nimesahau kuongea kitu kimoja. Kwa simu, mfano simu za Samsung kuanzia A15 kwenda juu, zile simu kubwa kubwa zote zina bima ya kioo. Yaani mteja akivunja kioo kwa mara moja huwa ni free kabisa. Yaani tumeweka hivyo ili mteja concentration yake yote iwe ni kwenye marejesho. Kwa kuanzia A15, 25, 35 mpaka 55, zile simu variety ambazo ni kubwa kubwa, mteja akipata damage yote ya kuvunja kioo, ambayo in case hiyo inakuwa ni issue yake mwenyewe, lakini sisi tuna cover kwa mara hii moja, tutaifix free kabisa.
Nadhani niwaelezee vizuri labda muelewe. Kutokana na kuona namna ambavyo mtu anatakiwa arejeshe tu fedha na asiingie tena kwenye gharama ya kufanya matengenezo. Hatujasema uipige chini simu. Hapana. Kwa sababu unajua kuna kioo cha kuvunjika. Kuhusiana na nadhani unataka sasa tuende kwenye kuhusiana na wimbo wa Rayvanny na Harmonize, wimbo ambao wameutoa unaitwa Sensema, eh?
Yes.
Sensema. Ule wimbo mimi Baddest aishanisikilizisha kama siku 7 au 6 zilizopita. Umeona bana? Akionyesha kwamba ni ngoma yake. Lakini this time around nadhani S2kizzy aliamua kumuondoa Baddest na akaamua kuwaweka Rayvanny na Harmonize. Mimi sitaki kuamini kwa Rayvanny kwamba anaweza akashindwa kutunga wimbo mkali, kwa sababu Rayvanny ni msanii ambaye ana talent kubwa sana. Lakini hili chaka kama atakuwa ameingizwa chaka, atakuwa ameingizwa chaka na S2kizzy. Kama ingiza chaka wenzake na wameonekana sasa, mwisho wa siku unaita ugomvi, unaonekana kama wameiba idea na vitu kama hivyo. Lakini mimi nachoamini 100% kwamba Baddest ni msanii ambaye ile miendo ndio miendo yake. Kwa kuna namna moja au nyingine wamemkwangua. Sasa waliomkwangua ni nani? Ndio najiuliza. Ni S2kizzy au ni hao mabwana wawili kati ya Harmonize na Rayvanny? Sasa sisi kama 7 Media, sisi ni chombo cha habari. Umeona bana? Hatuwezi kutoa habari bila kuwa na uhakika wa kile ambacho kinaendelea. Tutamleta Baddest hapa 7 Media, ninao timu yangu ya kutosha. Tutamhoji, tutamuita S2kizzy, tutamhoji, tutaenda kuwahoji Rayvanny na Harmonize. Wote watasema, wasipojibu tunajua kabisa. Unajua kuna mwizi anaweza akaiba hasijibu chochote. Umeona vizuri?
Mpaka waende wamfinye. Unajua polisi wanakuwaga na mfumo fulani hivi wa kufinye, ndio na jamani, ni kweli niliiba huu wimbo. So hatutalazimisha hivyo, lakini tunachokiamini ni kwamba Baddest alikuwa na hiyo idea na ameshanisikilizisha kabla, lakini na wao pia wameimba vile vile na kwa producer yule yule. So kwa namna moja au nyingine inaonekana tatizo hapa ni ndugu yangu wamuita Wiz Khalifa wa Tanzania, S2kizzy. Ndo kaenda kukwangua vitu vya watu, kaenda kuwashindilia wasanii wachoreke. Lakini wimbo Sensema ni mzuri sana, Rayvanny kaimba vizuri sana, Harmonize kapita vizuri sana. Hapa sasa tupime sasa kati ya Harmonize na Rayvanny nani kamfunika mwenzake, hiyo ndio itakuwa hoja ya msingi. Lakini it's a nice song.
Okay.
Yeah.
Baba Levo, mimi na swali kidogo.
Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.